Mambo vipi kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Lile sakata ambalo linamhusu Harmonize, Paula Kajala Masanja, muona Kajala Masanja mwenyewe pamoja na Rayvanny, nafikiri uvuguvugu bado unaendelea chini kwa chini. Ushansoma, na nikukumbushe tu nyuma kidogo kwamba Rayvanny alivujisha chats ambazo zilihusika au zilikuwa zikidaiwa kwamba zinahusika kati ya Harmonize pamoja na Paula Kajala Masanja, na kwamba alikuwa akitongozana, umeona, na ilidaiwa kwamba alikuwa ametumiana mapicha ya utupu na vitu kama hizi hapo. Sasa sakata hili naona kama vile bado linaendelea chini chini, kwa sababu pia Rayvanny alishawahi kuhusishwa kutoka kimapenzi na Paula wa Kajala Masanja, umeona, na mpaka kufikishana polisi. And that time Harmonize alikuwa kwenye mahusiano na Kajala Masanja, hivyo alistand kama baba mlezi wa mtoto huyo. So far sakata hilo liliweza kuongeza uadui kwa sababu waliweza kufikishana mpaka polisi na vitu kama hizi hapo. So far baada ya kusemekanika kwamba Harmonize amemtongoza Paula Kajala Masanja na ndiyo sababu ambayo ilipelekea kuvunjika kwa mahusiano kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja, Rayvanny aliweza kuposti ujumbe mmoja mrefu sana ikiwa anamuonya, umeona, lakini pia kumuomba ombe radhi kutokana na makosa ambayo ameyafanya. Umeona, so mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Baadaye Rayvanny akaja kufanya interview kupitia Wasafi FM na aliulizwa mambo mengi sana pale kwenye The Switch ya Wasafi FM. Umeona, ikiwemo mahusiano yake sasa hivi pamoja na Paula Kajala Masanja, ambapo Rayvanny alisema kwamba sitaki kulizungumzia hilo kwa sababu tunaiumiza familia yake, kwa sababu familia mpaka sasa hivi inahangaika sana kutokana na haya maskendo ambayo yanamuathiri sana huyu mtoto, na isitoshe pia anatarajia kuingia chuo, umeona, kwa ajili ya kuendelea na masomo yake. Kwa hiyo sitaki kulizungumzia hili kwa sababu litaendelea kumuharibu. Ushansoma. So far Rayvanny aliweza kufunguka vitu kama hivi hapo, alikwepa sana kuhusiana na kuzungumza mahusiano ambayo yapo sasa hivi kati yake pamoja na Paula Kajala Masanja. Sasa kupitia Snapchat ya Paula Kajala Masanja kuna video ambayo ilipostiwa, umeona, na I don't know kama aliposti yeye au aliposti nani, lakini ilipostiwa kwenye akaunti yake ikimuonyesha akiwa na Rayvanny, umeona, na nguo ambayo muda mfupi Rayvanny ilionekana ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kule, umeona, na kwenye posti ya kawaida pia aliposti, umeona, nguo fulani hivi, ambapo sura ya Rayvanny kwenye hii posti haijaonekana, ila nguo ambayo alikuwa ameivaa na muda mchache ambayo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram imeonekana, ambapo Paula amelalia bega la huyu mshikaji ambaye inasadikika kuwa ni Rayvanny, na kuambatanishia na caption ambayo ilisomeka we love, we fight and love again, na kuweka makopa kopa. Sasa watu wamejaji tofauti kutokana na hii post kwamba sasa huyu mbona kama anarudi kule kule, mambo gani tena, mbona kama wamefanya mchezo fulani hivi. Na huku chini chini ikiwa inasemekanika kwamba Paula pamoja na mama yake Kajala Masanja walikamatwa na polisi, ushansoma, na inasemekanika kwamba mpaka sasa hivi bado wako polisi. So I don't know kinaendelea nini mpaka sasa hivi, lakini hii ni miongoni mwa posti ambayo ina trend sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. So nimekusogeza hiyo kupitia SamMisago TV. Je, mahusiano kati ya Rayvanny pamoja na Paula bado yanaendelea au ni drama tu hizi ambazo zinaendelea sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii? Ni dropishie hapo then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama. Enjoy.